Mama huyo, mama huyo, mama yetu we. Mama huyo. Jamani, wasionijua mie basi wageni, uongo kweli? Mie ndo somo yenu shangazi. Naitwa Dr. Zainabu Amiri Gama. Nilishawahi kuwa mbunge viti maalum kwa muda wa miaka 15. Kwa hiyo ni mwenzenu na Mafia nimeanza kufika mwaka 1986. Mafia oye! Wakati tuna sekondari hii mzee Mama Gama oye! Ndugu zangu, kwanza mimi nawashukuru wale wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa walikuja wakanichagua mimi kuwakilisha UWT kwenda wazazi. Lakini bado akasema, bwana wewe mama yetu bwana, lazima tukuongezee cheo. Wale wajumbe wa mkutano mkuu taifa walipokwenda kule walifanya kazi ya ziada chini ya mwenyekiti Mama Vulu, wakahakikisha Mama Gama anachaguliwa kwenye baraza la taifa kuwakilisha UWT kwenda wazazi. Kina mama nawashukuru sana, Mama Vulu nakushukuru, na wengine wote nawashukuru. Nimwambia Mama Vulu haamini, lakini nakwambieni na nyinyi, ikifika 2027, ikifika 2000 nimeamua nishazeeka, nitakaa nipumzike. CCM oye! Lakini kabla ya hapo naweza nikagombea Mama Vulu kabla, lakini 27 nashukuru Mungu. Ndugu zangu, mimi nimepewa nizungumzie swala zima la uongozi. Swala zima la kiongozi ni nani? Kiongozi ni yule aliyochaguliwa na wenzie au aliyoteuliwa kuwaongoza wenzie, kuwaongoza watu. Huyu anaitwa nani? Kiongozi. Na uchaguzi ule haimaanishi wewe ndio una uwezo kabisa kuliko wengine. Lakini katika wengi lazima apatikane mmoja au wawili. Sawa jamani? Na kuchaguliwa kwa kushauriwa na kukosolewa. Kubali kufanyaje? Kukubali kusifiwa, kushauriwa na kukosolewa. Wengi wanakubali kusifiwa, uongo kweli? Lakini ukimshauri na lile ya jambo anajidai yeye ndio, uongo kweli? Sasa inakuja ukimwambia, ukimkosoa, mama yangu huyu anataka kuchukua cheo changu. CCM oye! Lazima kiongozi na wewe unajifunza kwa wenzio. Kwa hiyo mtu akikushauri ujue hapo anakuelekeza, elimu haina mwisho. Kuna watu jamani, akikosolewa, mama yangu, hilo kosa, hilo kosa. Kwa nini? Na unaanza kupanga makundi, yule nitamuonyesha yule. Wewe umepewa kazi na Mungu, ukimuonyesha maana yake unasema Mungu wewe hukufaa kunipa mimi. Uongo kweli? Kila siku kumwekeni Mungu mbele. Mwekeni Mungu mbele. Hiyo neno ki tunakwenda na i. Ielewe tabia ya watu unaowaongoza. Ielewe tabia ya watu unaofanyaje? Kumbuka, unapokuwa kiongozi wa watu, unaongoza watu wa kila aina, mwenye malezi tofauti, mwenye msimamo tofauti, mwenye uwezo wa hisia tofauti, na mwenye imani tofauti, mitazamo tofauti, maoni tofauti, uwezo wa kuchambua mambo tofauti. Sawa? Yaani kuna kila aina ya watu, na hiyo sababu ndio msimu huu lazima muwe na misuli. Unawaongoza watu, kazaliwa huko, tabia yake tofauti, nini tofauti, uongo kweli? Na wewe na yeye mko watu wawili tofauti, akili yako ni akili yake. Ndio maana mnakusanyika mkiweka akili pamoja, jambo linafanya nini? Kwa hiyo lazima ujue Mama Gama Msemaji kama Kasuku, ikianza swali yeye ndo wa kwanza kuinua, huyo ndo Mama Gama. Lakini mvumilie, uongo kweli? Na anapopotoka mweleze kwa sauti na kauli ya kiutu uzima, kauli ya uongozi, sio unamkemea. CCM oye! Tunakwenda sasa. Oh, nimekosea? Onyesha mifano mizuri kwa vitendo. Onyesha mifano mizuri kwa vitendo. Mimi wote naona kwa mfano hapo wote mmevaa mavazi yanaonekana nyie ni viongozi. Uongo kweli? Kama umevaa vazi ziwa linaonekana ili uvutie watu, ujue wewe sio kiongozi. Kama kwanza ukishakuwa kiongozi, kuna mambo mengine mwenyewe umeamua mimi siyafanyi, hata kama unayataka mwenyewe, kwa sababu ulipotaka uongozi ulikwenda kubembeleza, ulikwenda kuhonga, ulikwenda kwa waganga. Uongo kweli? Kwa hiyo kuna mambo mwenyewe umeyakataa. Kama ulikuwa kazi yako jioni unalewa mpaka unajikojolea, ukiwa kiongozi uruhusiwi. CCM oye! Kama we ndugu yangu ulikuwa ndio kazi yako kuupara ili watu wakuone na kutingisha, ukiwa kiongozi ruhusiwi. Ukiwa we kiongozi kazi yako wewe ukikutana na watu matusi, ukiwa kiongozi umeyakataa mwenyewe tabia hiyo. Kwa hiyo kuna tabia ya kiongozi, uwe mfano kwa wenzio. Usiwe yule shehe anasema mimi shehe nafundisha dini, sikiliza ninayosema, usisikilize ninayotenda, huku malaya anafanya. Hapana. Sawa jamani, huyo ndio kiongozi. Yeye nimezungumza nini hiyo? O N, neno na kauli nzuri. Uwe na maneno na kauli nzuri kwa unaowaongoza. Sio umefika kwenye kikao yani wewe ndio unajiona wewe ndiye mkubwa kuliko mwenzio. Mama Gama hapa ndio umekaa, mwenyekiti nimekaa hapa naeleza, labda nimekosea kidogo, umeelewa, labda unanishauri sasa mama, lakini hivi wewe mjinga nini? Una habari mimi ndio mwenyekiti? Wewe sio kiongozi. Kama ulipata mwenyekiti umepata kwa bahati mbaya. CCM oye! Hata mwenzio akikuuzi namna gani, tumia kauli ya busara. Kauli ya busara. Inawezekana ulikuwa na maana hii, kumbe yule hakuelewa akasema kwa ukali. Jaribu kutumia kauli za busara. Si mnajua mashehe, mapadri, si mnaona walivyo, ni watu wapole, wa kimya, sura wanaziweka chini, sio kila saa. Sawa jamani, hiyo nimezungumza nini?
Mama Gama oye! Mama Gama moto moto.
Ingine, gawa madaraka. Hiyo ndio ji, au sivyo? Gawa madaraka kwa watu unaongoza. Maandalizi haya mliofanya, angefanya mwenyekiti peke yake angeweza? Angefanya katibu peke yake angeweza? Kawakusanya wajumbe wako wa kamati ya tekelezaji, wakaandaa mpaka sisi tunashukuru. Sasa hivi Mama Nene anasema sasa mbona Matumbo ameshangaa, leo vipi? Leo tuna hivi, hatujakaa kidogo tumepoa hiki, Matumbo ameshangaa. Ndio maana kwa kweli mmetufanya, lakini kwa kazi waliogawa madaraka, na nyinyi mmegawiwa madaraka huko mlikotoka kwenye kata zenu. Bwana, mnakuja huku, njoo na sukari, we njoo na sabuni, we njoo na samaki, tuwape zawadi. Uongo kweli? Gawa madaraka, using'ang'anie wewe, using'ang'anie wewe. Na kila kiongozi, kwa mfano mwenyekiti na katibu ni marafiki, wakigombana tu hamna uongozi, hamna nani jumuiya hapo. Uongo kweli? Wao ndo wanataka wapange mambo, waweke siri zao. Wakija hapa, ukimkuta mwenyekiti anaendesha kikao afu anamuuliza katibu, hena hili vipi? Ujue basi huyo wana matatizo, kwa sababu mwenyekiti ndo atakaendeshe kiti, na mara nyingi ndio anajua, kwa sababu alishakaa pembeni na kufanyaje. Mwenyekiti na katibu wanakaa wanapanga, katibu anaitisha kikao, lakini mwenyekiti anajua, sio wewe, mimi ndio katibu naitisha kikao. Mwenyekiti na katibu mwe kitu kimoja. Na matokeo, samani nalizungumza watu hawalipendi, lakini mimi na mimi nilifundishwa.
Sema mama, sema.
Wanasema hivi, mwenyekiti hapa, mwenyekiti unaitwa nani? Wewe huyu mwenyekiti tunaitisha kikao, katibu anawaita watu pembeni, mnajua tukifika pale tumkomoe mwenyekiti, wewe uliza swali lile, wewe uliza swali lile.
Mwenyekiti mwenyewe anasema katibu ni matatizo. Kwa hiyo wewe ili tumkomoe katibu, wewe uliza swali hilo. Au nyinyi wenyewe mmekaa pembeni nasema leo mwenyekiti na katibu atatuona. Lakini hawa watu mwenyekiti na katibu lazima uwe na watu wako. Ukishajua hivyo, haya imefika wakati maswala labda jamani kueleza, anainua mtu makashaandaliwa, wewe ndio useme ukomoe. Matokeo mwenyekiti, ukishajua mwenyekiti, acha simu nakupa mwenyekiti. Ukishajua hivyo mwenyekiti, kuna watu wanataka kunyanyasa kikao chako, na katika pekua pekua ukajua yule yule binti Shomari na dada Zainabu, basi wao si mara nyingi ndio wanaonosha mikono wa kwanza, akionesha tu unajidai humoni, ehe, wewe sikazi hata hajanyosha kidole. Kusudi unafanyaje? Unayomwepuka yule, na hasa yako mengi kwenye mengineo. Ajenda nzima inakuwa, lakini ikifika mengineo ndio inakuwa ajenda. Hapana. Mwenyekiti ukikuta kama hivyo, wewe jidata umuoni mama Shomari kule. Unasema kule. Ukiona sasa wote wainue, sasa ajenda hii imekwisha, twende ingine. Lakini usinyanyase watu. Usinyanyase watu. Jamani, sisi wanawake tegemezi, uongo kweli? Chama kinatutegemea, na mara nyingi tunavurugwa na wanaume. Mara nyingi tunavurugwa na wanaume.
Lakini mwaka huu ataisoma nao.
Hapa mkuu wa wilaya alisema jambo, bahati nzuri kaondoka, kwa sababu ningelisema hilo mbele yake. Kasema hivi, mi bwana nimepata kula nimekosa kula 20 tu walionisaidia wanawake. Mimi naamini walimsaidia kwa kumpenda. Unajua wanaume wengi wanafanyaje? Mimi nilitoka huko, anasema ukitaka kushinda wewe atafute wanawake. Ukimwona yule pale hodari wa kusema, yule hodari, yule hodari, unakwenda I love you, you are my, nakupenda. Akisema hivyo kakutwanga 200,000, sasa huyu mwanamume wangu lazima ashinde. Kumbe ana mwingine kule kesha mdanganya, kumbe ana mwingine kesha mdanganya. Mwisho wa siku kama kuna mwanamke mwenzenu anagombea, mnamuacha eti kwa sababu yule kasema I love you. Akimaliza kupata anarudi kwa mkewe. CCM oye! Mimi naomba niwapongeze uongozi mlivyomsimamia dada yetu Arafa. Hongereni sana sana sana. Jamani, sisi wenzenu tulioanza ubunge zamani tungefanya hivi, nyie wote msingekuwa na uongozi. Uongo kweli? Wengine tunaitwa masomo, wengine tunaitwa nani, kwa sababu tuliwainua wanawake wenzetu. Hatukujali kupendwa, kutongozwa. Na wakati ule Mama Gama alhamdulillah hapa fiti huko mwenyewe Mungu anajua. Lakini matokeo sikujali, nimeletwa kwa ajili ya wanawake, na nyie mfanye hivyo. CCM oye! Tunakwenda kwenye nini?
Oh, tayari.
Ondo ingine hiyo. Ondoa upendeleo kwa watu naongoza. Upendeleo. Kuna baadhi ya viongozi namtaka huyu namtaka yule, kwa hiyo nawapendelea hawa, hawa wengine hawapendelei. Hilo kosa. Hilo kosa. Unapoongoza wewe uwe kitu hiki, hata kama huwapendi, lakini Yesu ndio wewe ndio unaongoza. Kwa hiyo ondoa upendeleo. Narudia tena, ondoa upendeleo. Tunakwenda kwenye zedi. Tunakwenda kingine. Tunakwenda kwenye zedi, au sivyo? Zuia migogoro. Zuia. Ndugu zangu, sisi tuliambiwa huko taifani, nilipokuwa kwenye jumuiya ya wazazi, amekuja Mama Vulu kiongozi kutoka mkoa, amekuja sijui Mama Chatanda kutoka taifa. Haya, kuna matatizo, mnainua mikono. Hey, sijui kitu hiki na hiki. Jamani, hasa nyinyi viongozi mkisema, maana yake nyinyi wenyewe hamwezi uongozi. Hamwezi nini? Kwa sababu mnatakiwa nyinyi muanze kuyatatua. Maana ukisema kuna migogoro, maana yake we uongozi huwezi. Wewe ndio sababu ya migogoro. Kwa nini umeshindwa kuyatatua? Inawezekana wewe ndio ulikuwa na makundi. Inawezekana, umeelewa? Kwa hiyo tuwe waangalifu sana wanapokuja viongozi, tuondoe migogoro. Namalizia, maana naambiwa muda. Uinue fikira, uinue fikira na maarifa kwa wenzio. Ongea. Kwa hiyo Kufanya semina kila wakati, kuelimishana kila wakati, kutoka kutembelea kwenye vikundi vingine. Kwa mfano, mnaweza kutoka hapa Mafia mkaenda Rufiji, au mkatoka Rufiji mkaenda Kibaha, mkajifunza kwa wenzenu. Jamani, muda umekwisha, lakini ningekuwa mmeniachia hapa da da da. Ndugu zangu, asanteni sana. Narudia tena, asanteni sana. Ai, nimekwambia inua fikra na maarifa kwa unaowaongoza. Asanteni sana.